Alhamdulillahi dhil jalali wal ikram wal izzati allati la tudam, wassalatu wassalamu ala khairi imami wa miski al khitam, sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa mustafana Muhammadin khairil anam. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim ala hadha an-nabiy al-akram, salatan tukhrijuna biha min dhulumati al-wahm wa tukrimuna binuri al-fahmi wa tudih lana ma ashkala hatta yufham, innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Amma ba'du, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu wasallam alayhi, kwa taufiki na mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala tunaendelea kuzisoma hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kama zilivyokusanywa na kuandikwa na al-Imam an-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi. Tunausoma leo mlango wa 252, mlango ambao al-Imam an-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi ameupa jina babu fi masaili min ad-da'wa au min ad-du'a. Huu ni mlango unaoelezea masala mbalimbali yanayohusiana na dua, na huu ni mlango wa mwisho kabisa katika mambo ya dua. Leo tunaisoma hadithi ya 1497. Qala al-muallif rahimahullah wa nafa'ana Allah bi'ulumihi fi ad-darain amin. Wa an Jabir ibn Haram wa an Jabir ibn Abdullah ibn Amr ibn Haram al-Khazraji as-Sulami radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la tad'u ala anfusikum wa la tad'u ala auladikum wa la tad'u ala amwalikum la tuwafiqu min Allahi sa'atan yus'alu fiha 'ata' fayustajaba lakum, rawahu Muslim. Hadithi hii inapokewa kutoka kwa mmoja wa masahaba wakubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anayeitwa Jabir ibn Abdullah ibn Haram al-Khazraji as-Sulami. Sahaba huyu ni katika jumla ya masahaba wakubwa wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jabir pamoja na baba yake mzee Abdallah sahabiyan, hawa wawili wote ni masahaba. Sayyidina Jabir radhiyallahu ta'ala anhu ameshiriki katika maeneo mbalimbali ya kihistoria katika Uislamu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika harakati zake za kuingia katika mji wa Madina alikaa vikao viwili vya maandalizi kabla ya kuhama kutoka Maka kuja Madina. Mara ya kwanza lilikuja kundi la watu wa Madina lenye kati ya watu 18 au 13. Hawa ndio walioleta lengo la mwanzo la kutaka kumhamisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Makka kwenda Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mara hii akasikiliza lengo lao lile, akawaambia, nakupeni mtu huyu muende naye.
Akatolewa Sayyidina Mus'ab ibn Umair al-Abdari radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, akaenda kuandaa mazingira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda katika mji wa Madina. Baada ya mwaka, kazi iliyofanywa na Sayyidina Mus'ab ibn Umair ikapelekea kuja kundi la watu 70. Miongoni mwa watu 70 hao alikuwepo pamoja na Sayyidina Jabir ibn Abdullah, wa kana asgharahum, naye ndio alikuwa mdogo wao zaidi, kwa bado mdogo sana. Kwa hiyo akashiriki katika msafara huu ambao wenyewe ulibeba dhamira au maudhui ya kumhamisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka katika mji wa Maka kwenda katika mji wa Madina. Sayyidina Jabir ibn Abdullah radhiyallahu ta'ala anhu, baada ya hapo alirudi katika mji wa Madina pamoja na huo msafara. Kisha katika mwaka huo Mtume sallallahu alaihi wasallam akahama kutoka Maka kuja Madina. Mwaka uliofuata ikapiganwa vita ya Badri, Jabir huyo akiwa na umri wa miaka 18. Lakini baba yake mzee Abdallah ibn Amri ibn Haram akamshawishi mtoto wake huyu asiende kwenye vita. Akaambia, katika nyumba hii tuko wanaume wawili, mimi na wewe, lakini humu ndani kuna watoto wa kike 9, dada zako. Mzee Abdallah, Mwenyezi Mungu alimjalia sana watoto wa kike, akawa na mabinti 9 wadogo. Akasema tukienda wote katika vita tukafa wote, tutakuwa tumeacha shida kwa hawa mabinti. Kwa hiyo mzee akamwambia Jabir bin Abdullah, wewe tulia, kaa na dada zako, mimi naenda katika vita. Akaenda katika vita hii ya kwanza radhiyallahu ta'ala anhu, akarudi salama. Ikaja vita ya pili, vita ya Uhud. Kabla ya kwenda vitani, mzee Abdallah ambaye ni baba yake Jabir ibn Abdullah akamwambia mtoto wake Saidina Jabir asubuhi ya siku ya vita, akamwambia, wallahi inni urani sauqtal fi awwal man yuqtalu min ashabi rasulillah, mimi nimeoneshwa kwamba nitauliwa katika watu wa mwanzo watakaokufa katika masahaba wa Mtume katika vita hii. Walaula nusayatun li la ahbabtu an tataqaddama fatuqtala baina yadayya, lau nisingekuwa na huu mzigo wa watoto wengi wa kike, basi leo mwanangu ningetamani sana safari hii tuende wote katika vita, alafu utangulie katika safu za mwanzo ili uuliwe mbele yangu katika msafara ambao nami pia nitakufa katika vita hii. Lakini sasa ndo kuna watoto wadogo wa kike. Fastausi bin nisa fastausi li akhawatika khairan, niache mimi niende, lakini nakuhusia ukibaki hapa hawa dada zako nakuhusia wafanyie wema sana. Wa inna alayya dainan, lakini pia naondoka, tambua na kuachia na deni kubwa utakalowajibika kulisimamia kulilipa baada ya kufa kwangu. Kweli mzee Abdallah baba yake Saidina Jabir walipoenda katika hii vita hakurudi, na akawa ni wa mwanzo kuuliwa katika vita ya Uhud katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu wasallam alayhi. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliporudi katika vita ile ya Uhud na alipoenda kukutana na familia ya mzee Abdallah akiwemo mtoto wake Saidina Jabir ibn Abdullah, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Jabir ambaye alikuwa akilia kwa msiba ule wa mzee wake, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Saidina Jabir ibn Abdullah radhiyallahu ta'ala anhu, ala ukhbiruka anna Allaha kallama abaka kifahan. Usilie, usilie, nikupe taarifa njema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameongea na babako ana kwa ana, live. Hii fursa hakupewa mtu yoyote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitaka kuongea na waja wake wasiokuwa manabii, kallamahum biwasita, huwa anawazungumzisha kwa wasita, atawapelekea malaika, atawapelekea ilham, lakini babako huyu Mwenyezi Mungu amezungumza naye ana kwa ana, kifaha. Amemwambia maneno gani? Akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu amemwambia baba yako wakati anakufa katika vita hii, ya abdi salni u'tik, ewe mja wangu niombe chochote nitakupatia, niombe. Faqala, akasema baba yako kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, as'aluka an taruddani ila dunya fa uqtala fika thaniya, Mwenyezi Mungu nakuomba mimi unirudishe duniani tena mara ya pili, ili niuliwe kwa mara ya pili katika dini yako. Hilo ndio ombi langu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjibu akamwambia, innahu qad sabaqa minni, hilo tayari limeshatolewa majibu yake kutoka kwangu tokea mwanzo, annahum ilaiha la yarji'un, kwamba wanadamu wakifa hawatarejea tena duniani. Kwa hiyo hili sitakupa, lakini omba kingine chochote nitakupatia. Akasema Sayyidina Abdallah kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi fa abligh man warai, basi Mwenyezi Mungu nakuomba uwapelekee taarifa waliopo nyuma yangu mimi katika waliopo hai, kwamba hizi neema ninazoziona mbele yangu, mafanikio haya ninayoyaona, malipo makubwa ninayoyaona, hebu kawape taarifa hawa waliopo katika ulimwengu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya ya 196 katika surati Ali Imran akimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambie sisi wanadamu, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun, waambie wanadamu kwamba wasidhani wale waliokufa katika dini ya Allah kwamba wamekufa, bali wao bado wako hai, wanaruzukiwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya hii ilikuwa ni jumla ya mazungumzo na majadiliano yaliyokuwa yakipita kati ya Bwana Mtume, kati ya Sayyidina Abdullah ibn Abdullah, kati ya Abdullah ibn Amran ibn Haram, baba yake Sayyidina Jabir ibn Abdullah radhiyallahu ta'ala anhu wa arda. Huyu ndiyo mpokezi wa hadithi yetu ya leo, Sayyidina Jabir ibn Abdullah ibn Haram. Anapokea hadithi kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza na sisi wanadamu Waislamu, anazungumza na wazazi waliopo katika ulimwengu huu kwamba katika hii dunia mwanadamu ukiruzukiwa watoto inawezekana ukaruzukiwa pamoja nao mitihani mbalimbali. Mwanadamu ukiruzukiwa mali, unaweza ukaruzukiwa na changamoto mbalimbali. Allah Subhanahu wa Ta'ala akikuweka katika huu ulimwengu, unaweza ukapitia masaib tofauti tofauti. Tahadhar, usijiapize. Mtoto wako atakayoyafanya yoyote usimwapize, ni jambo baya lisilofaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hii hadithi, la tad'u ala anfusikum, msiziapize nafsi zenu. Kutokea janga la aina yoyote, umeingia katika changamoto za aina yoyote, umemwamini mtu kumbe ni tapeli akakudhulumu, usianze kujiapiza. Ya Rabbi, bora uniue, hizi akili zangu sijui zimekuwaje, bora unifanye unitie uchizi kabisa, nimefanya nini mimi hapo? Mwenyezi Mungu, Mtume anasema la tad'u ala anfusikum, msiziapize nafsi zenu. Masaibu ya aina yoyote yakitokea, jiombee kheri, jiombee wema, usijiombee maangamivu. Wala tad'u ala auladikum, na wala msiwaapize watoto wenu. Umejaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtoto, kisha mtoto huyu akajaliwa changamoto mbalimbali. Mtoto hana adabu kwa wakubwa, mara kamtukana huyu. Mtoto ana changamoto za aina tofauti tofauti, si mwaminifu. Ulimi wako kama mzazi, Mtume anasema usifunguke kumwapiza huyu mtoto. La tad'u ala auladikum, msiwaapize watoto wenu. Kuna mtu binti yake alipata changamoto ya ujauzito kabla ya kuolewa. Baba kwa hasira akasema, ukiingia leba wewe Mwenyezi Mungu asikutoe, ufe wewe na hiyo takataka yako. Ha? Na fi'lan wameenda leba, yule mtoto hakutoka yeye wala hakutoka mtoto, wote wakafa. Ha? Analia mwenyewe, bwana, si umemwomba Mungu, ndio hiki kilichokiomba kimekuwa. Unakorofishana na mkeo, amekukosea, usimwapize. Huyu ni mama wa watoto wako, usimwapize. Nimekwambia usitoke katika nyumba, umetoka na usirudi hapa. Mwenyezi Mungu akumalizia huko huko. Umepatikana ajali, kafa mkeo, maskini ya Mungu, saa nyingine ana mtoto na mwaka mmoja. Haifai kuwapizana, haifai. Mtu wako wa karibu muombee kheri na wala usimwombee balaa. Wala tad'u ala auladikum, na wala msiwaapize watoto wenu. Hili Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam analikemea, analikataza. Na ilisadifu mara moja katika kisa cha mtu mmoja katika Bani Israil. Kuna mtu anaitwa Juraij, kisa maarufu, hadithi ipo katika Sahihi Bukhari. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akimwelezea mtu huyu katika Bani Israil, wa kana tajiran, na alikuwa huyu Juraij ni mtu mfanyabiashara mkubwa. Kana yarbah taratan wa yakhsiru ukhra, katika biashara zake alikuwa wakati mwingine anapata faida Lakini wakati mwingine anapata hasara. Kwa hiyo likawa linampa changamoto. Ikaenda akaona, bora nifanye biashara isiyokuwa na hasara. Na biashara isiyokuwa na hasara ni kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bas akavunja biashara zote, akaenda akajenga kijumba katikati ya pori huko, yatahanathu fihi, anafanya ibada. Kawa anafanya ibada, anakaa kama ni mwezi katika hilo pori, anaandaa vyakula vyake, anakaa huko anaswali tu. Juraij alikuwa ni mtoto ambaye ana mama yake aliye hai, na mama yake alikuwa akimpenda sana Juraij. Ikawa huyu mama akimkosa mwanaye kwa kipindi fulani, anaulizia, anaambiwa yuko sehemu fulani huko polini huko anafanya ibada. Mama anafunga safari, anafika hadi pale, anamkuta mwanaye ameingia katika sala, anasali. Anamwita Juraij, Juraij. Huyu bwana yuko ndani ya sala, anamwambia Mwenyezi Mungu, ay Rabb, ewe Mola wangu, salati wa ummi ayuhuma uqaddim, mamangu ananiita na ibada yako hii ya sala, ya Rabbi, mimi nifanye lipi lililokuwa bora zaidi? Akili yake inaamia kwamba sala ni bora zaidi. Anamwacha mama yake, anaita hapo nje. Yule mama kwa hasira huyo anaamua kuondoka zake. Siku ya pili, siku ya tatu, baada ya wiki, mama yule anakuja tena, anamkuta mwanae yuko katika sala, anaita we, aitikii. Mama kwa hasira anaondoka zake. Akaja mara ya tatu. Alipokuja mara ya tatu na kuita sana, mwanae hamuitiki, na huyu mtoto ni vile vile tu, kila akija anamwambia ya Rabbi, umenipa mtihani, nimuitike mama yangu au niendelee kukuabudu? Akili yake inamwambia endelea kumwabudu Mungu. Unaona? Basi huyu mama siku ya tatu akakasirika, akasema naondoka, sirudi tena kwako. Lakini si hivyo tu, akamuomba Mwenyezi Mungu, Allahumma la tumituhu hatta yanzura ila wujuhi lmumisat, ewe Mungu, ninakuomba huyu ananiona mimi mama yake kama mwanamke wa kawaida tu, sina hadhi ya kuja kufatwa, kusikilizwa, kuangaliwa mama anataka nini. Kwa hiyo ananiona mimi kama wanawake wanawake tu, au kama mtu nisiyekuwa na thamani. Basi nakuomba Mwenyezi Mungu, huyu asife katika huu ulimwengu mpaka akutane na nyuso za makahaba. Aangalie sasa, sasa nakataa kuona uso mamake, basi mkutanisha aone nyuso za makahaba wale wanaojiuza hasa. Mama yule akaondoka zake. Juraij, kisa chake maarufu, Bani Israil wote wanajua kwamba katika mji huu kuna mtu mmoja mcha Mungu sana, yuko polini huko, anaitwa Juraij. Hamna mcha Mungu kama huyo. Kaa kwenye vijiwe wanamsifu Juraij. Siku moja wamekaa kwenye vijiwe, akapita mwanamama mmoja hivi kahaba, akawasikia wanamsifu Juraij, mtu mcha Mungu sana, mtu ambaye yuko hivi yuko hivi, akili yake, mawazo yake, kila kitu chake amekiweka kwa ajili ya Mungu. Yule mwanamke akaambia, in shi'tum la uftinannahu, mkitaka mimi naweza kumfitinisha huyu akaacha hizo ibada. Huyu amna mcha Mungu mbele ya wanawake. Mimi nikiamua huyu anafanya uovu, atamwasi Mungu, atazini na ataacha ibada. Wakaambia huwezi. Akasema mimi naweza. Yuko sehemu gani? Akaelekezwa, akasema nitakwenda. Yule mama akatoka, yule kahaba moja kwa moja mpaka katika lile eneo, akamkuta Juraij yuko katika ibada. Kaita kaita na wewe, ita ita na wewe. Juraij yuko katika ibada. Kaingia ndani, Juraij yuko katika ibada.
Kila anachokifanya Juraij yuko katika ibada. Kakaa kutwa nzima pale, anaona mtu yuko katika ibada hashughuliki na yeye kabisa. Akaona kweli huyu mtu hawezekani. Akatoka nje, anarudi kwake, akakutana na mchungaji wa mbuzi. Akamwambia, sikiliza, nataka tufanye uchafu wa zinaa. Muhuni tena. Muhuni kapewa fursa namna hiyo, akasema hamna shida bwana, bure, haina shida. Akafanya naye zinaa, yule binti akapata ujauzito, akaondoka zake. Chukua miezi, mtoto akazaliwa. Baada ya kuzaliwa tu mtoto akarudi kwenye kile kijiwe. Akasema, niliwaambia mimi hamna mcha Mungu mbele ya wanawake. Juraij kanizini siku ile, nimepata mimba na hiki ndio kitoto chake. Kweli kweli taarifa zikafikishwa kwa mfalme. Bwana, kuna yule mcha Mungu anayejulikana hapa, kumbe ni mzinifu tu, kamtia mimba mwanamke fulani, kamzalisha, tena anajidai kuendelea kufanya ibada huko. Tunaomba utupe ruksa tukamtimue yule mtu kule. Katoka ruksa, akavamiwa na kundi la watu, wamkuta anasali, kaanza kumtandika bwana, shusha kwenye kibanda chake kile, vunja vunja lile banda, piga piga bakora, piga mawe yule mtu mpaka damu zinamtoka. Jamani, nini nyinyi? Akamwambia hamna, twende kule kwa mfalme. Apelekwa kwa mfalme. Njiani wakati anaenda sasa, ametoka katika ule mji wa mapori, ameingia mjini sasa, huku watu wanampiga mawe, wanamfanya nini, wanamzomea. Njiani akakuta wadada sasa, wale makahaba, kila anayesikia Juraiji huyo ndo alozaa na fulani, wale makahaba wanatoka, mcha Mungu ndo kaza, ngoja tumuone. Wakajipanga msururu wanawake wa makahaba, wanamtizama wanacheka, kila akitazama hivi anaona hawa ndo wale wanaojiuza wale. Fabaka Juraijun, akalia sana, akasema da'watu ummi qad asabatni, ile dua ya mamangu imenipata. Mamangu alisema Allahumma la tumituhu hatta yandhura ila wujuhi almumisat. Kwa hiyo Mungu amekubali dua ya mamangu, na leo nakutana na nyuso za makahaba barabarani wakinipokea kwa udhalili, kashfa na maneno ya ovyo. Wakaenda mpaka kule kwa mfalme. Juraij hajui amefanya nini, haelewi. Kufika pale anatakiwa kuuliwa, kosa langu nini? Akaambia umezini. Nimemzini nani? Ambia mwanamke fulani. Sema mimi? Ambia na umezaa naye mtoto. Akamwambia muiteni huyo mwanamke. Akaitwa yule mwanamke. Wewe? Naam. Kimetokea kitu gani? Akamwambia umenizini. Mimi nimekuzini? Naam. Hal bi imkanika an tahlif? Unaweza kuapa kwa Mungu? Sasa naweza kabisa. Umenizini. Wa hadha ibnuk, na huyu kitoto chako hiki cha ile zinaa siku zile. Juraij akasema naomba kabla mjaniua mnipe ruhusa ni swali rakaa mbili. Akaruhusiwa, akaswali rakaa mbili, akalia sana na Mungu wake, akalia sana na Mwenyezi Mungu. Alipomaliza kuswali akamwambia yule mama, hebu mlete mtoto. Kitoto kidogo bado, hata mwezi akijamaliza. Kilivyoletwa kile kitoto akakiwa anakibonyeza vitumboni. Akamuuliza yule mtoto, ya walad man abuk, we mtoto we, babako nani we, babako nani? Hebu sema babako nani? Watu wote wanamshangaa. Mwambia huyu mtazameni, huyu kachanganyikiwa sasa. Kitoto hiki kichanga kabisa, hata mwezi hakina, unamuuliza babako nani? Akamwambia mtoto, nakuuliza babako ni nani?
Mtoto yule akanyanyua sauti kwa nguvu sana, akasema, abi ra'i lghanam, babangu mimi ni mchunga mbuzi, sio wewe. Nani babako? Sasa babangu ni mchunga mbuzi, sio wewe. Akamuuliza mara tatu, sema babako nani? Babangu ni mchunga mbuzi, sio wewe. Mfalme akamuuliza yule binti, msema ukweli? Akaambia ni kweli jamani, mimi nilijitahidi kumfitinisha huyu bwana lakini hakufitinika. Nikaenda kukutana na mchunga mbuzi, nikafanya naye kitendo cha ndoa, akapatikana huyu mtoto. Ikawa hadhira imebadilika, ikatoka katika matusi kumtukana Juraij, ikawa ni kumsifu Juraij. Na wakaanza kumwambia, bwana samahani, tunaomba tukakujengee tena kile kibanda chako cha ibada, lakini sasa tukijenge cha dhahabu, sio tena cha mbao mbao kama kilivyokuwa. Akamwambia mtaenda kunijengea kama kilivyokuwa. Lakini hadhihi da'wat ummi asabatni, ambia mimi kilichoniumiza tu ni dua ya mama yangu, dua ya mama yangu tu. Umeelewana eh? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatutahadharisha sisi kama wazazi, kama wababa kina mama, la tad'u ala abnaikum ala auladikum, msiwaapize watoto wenu, msiwaapize watoto wenu. Na katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema thalathu da'awat mustajabat, dua tatu zinakubaliwa na Mwenyezi Mungu mara moja. Da'watul madhlum, dua ya mtu aliyedhulumiwa. Umemdhulumu mtu, kalia kwa Mwenyezi Mungu, kamlilia Mwenyezi Mungu, kamuomba Allah, Mwenyezi Mungu atakubali dua yake. Dua ya pili, da'watul musafir, dua ya mtu anayesafiri, akinyosha mikono yake, safari ya halali, safari ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana shida nayo, hana tatizo nalo, akiomba dua Mwenyezi Mungu anamkubalia. Na dua ya tatu, da'watul walidi liwaladi, dua ya mzazi kwa mtoto wake, haijalishi anamwombea jema au anamwombea baya. Baba au mama akisema ya Rabbi, hili toto hili kwa haya anayonifanyia, mpozeshe mkono wake, mfanyishe hiki, dua yake inakubaliwa. Ndio maana Saidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa arda, mara moja katika kipindi cha ukhalifa wake anamuuliza mtu, ambaye wewe mkono wako umepooza huu, toka na kuona ukiwa mdogo mpaka hivi sasa naona mkono wako umepooza, shida yako ilikuwa nini? Akasema huyo mtu anaambia, lamma kuntu fil jahiliya aghdabtu walidati, nilipokuwa katika wakati wa jahilia nilimghadhibisha mama yangu. Fadaat li biyadi, akaniombea huu mkono wangu, fashullat, ukapararaizi toka nikiwa mdogo. Akasema Saidina Umar anasema in kana da'watu fil jahiliyati mustajaba fa kaifa fil islam, ikiwa dua iliyoombwa na mwanamke mzazi katika wakati wa jahilia akiwa kafiri huko inakubaliwa, inakuwaje dua atakayoomba mzazi Muislamu na anasali? Umeelewana eh? Kwa hiyo tutahadhari sana, tutahadhari sana. Mwanao apatwe na wazimu wa aina yoyote, amefanya kitu chochote, usimwapize, muombee kheri, muombee kheri kwa Mwenyezi Mungu, mwambie Mwenyezi Mungu amuongoze, usimwapize. Halafu mtoto ambaye umemlea kwa taabu sana toka wakati wa ujauzito wa mama yake, unahangaika naye, mama hataki hiki, anataka hiki, ukileta hiki akitakiwi kinaachwa. Umehangaika naye mpaka umehangaika kumsomesha huyu mtoto mpaka hivi sasa ameshafika ni mtu mzima eh? Hii juhudi yote hii unaiangamiza kwa neno lako moja tu eh? Kwa neno moja tu. Wakati mwingine mimi nimeshuhudia mgogoro mmoja kati ya mzee mmoja na mwanaye. Bwana mkubwa anaumwa, anataka mwanaye aje kumwona.
Yule mtoto anasema mimi nimebanwa sana na kazi baba, ila nakutumia tumia hela na kufanyia hiki matibabu yote na kila kitu hivyo. Mimi nimesema nataka uje wewe baba, kazi za watu hizi, nimeomba kazini hapa ruhusa, lakini inaonekana ni shida, tunahitajika kitu gani? Basi atakuja mkweo baba. Nimesema nakutaka uje wewe. Sasa utachagua kazi yako au ni mimi babako? Na nisipokuona kesho hapa, si Mwenyezi Mungu aondoe baraka katika hiyo kazi yako. Siku ya pili kafukuzwa kazi. Sawa eh? Sasa matibabu yenyewe ni ya muda mrefu na yanakalifu fedha. Kijana ndo kashaachishwa na kazi, karudi kumtazama baba, lakini sasa hamna tena mahuduma na vitu vya namna hii. Sasa wakati mwingine zile hasira, of course, wakati mwingine ni maradhi, baadhi ya nature ya baadhi ya maradhi huwa yanakuja na hizo hasira hasira. Kwa na mzazi kidogo ana sukari nini, kidogo uwe makini kweli, kwa sababu maumbile ya ile ugonjwa wenyewe pia unakuwa na vitu vya namna hiyo. Na almuhimu kwamba sisi tudumu sana katika kuwaombea watoto wetu na wala tusiwe tunawaapiza. Sawa inshallah. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wala tad'u ala auladikum, na wala msiwaapize watoto wenu. Wala tad'u ala amwalikum, na wala msiziapize mali zenu. Sawa eh? Unaweza ukawa unaendesha gari kila siku umeitoa kwa fundi leo gereji, kesho lime tena. Mtu mwingine anaweza akatamani ili gari bora upate ajali tu moja kwa moja uteketee nijue moja sina gari. Sababu unaiapiza hii gari namna hii wakati wewe ndio unaiendesha. Inajiendesha yenyewe hii kwa remote. Wewe ndio unaiendesha, usipoiendesha yeye ataiendesha mtoto wako. Sasa ukisema unamwambia Mwenyezi Mungu bora aliangamize ili gari ni kabisa, hali imetumbukia kwenye korongo na wewe ndio unaendesha. Itakufa gari, utakufa na wewe sasa. Tumeelewana eh? Haya, anaendesha mtoto wako, inawezekana akapakia na familia yako yote, wewe umeshaliapiza ili gari. Sawa eh? Mwenyezi Mungu, Mtume anakataza wala tad'u ala amwalikum, na wala msiziapize mali zenu kwa namna yoyote itakavyokuwa. Kwa nini? Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tuwafiqu min Allahi saa, la tuwafiqu min Allahi saa, ili msije yakaambatana hayo maombi yenu kwa Mwenyezi Mungu ile saa ambayo yusalu fiha ata, anaomba Mwenyezi Mungu ndani ya saa hiyo vipawa, vitu ambavyo vitatolewa. Inawezekana wakati huu unasema haya ndio muda ambao Mwenyezi Mungu akasema sasa muda huu kuanzia hapa atakayeniomba kitu nampa. Wewe ndio umemuomba mtoto wako aangamie. Sawa eh? Muda huu ambao Allah amesema sasa hapa nimefungua mlango wa kukubali maombi ya watu, wakati ule wewe ndio unamwapiza mtoto wako. Mtoto kafanya vibaya, kafeli katika baadhi ya masomo yake, nakwambia utaishia kuuza mkaa wewe. Hey. Hamjawahi kusikia hayo? Mbona unamwambia mtoto dua baya namna hii? Haya ndo tayari hapa Mwenyezi Mungu kajalia ndo wakati wa kukubalia dua. Umemwamweza mtoto huyu. Kwa nini umemwombea maisha ya udhalili namna hiyo? Wewe kila ninapojitahidi natoa mahela yangu mimi na unaenda kupata hii unapata 15. 15 ni nini bwana? 15 ni nini? Mimi jinsi nilivyo, mimi sijali maksi za mtoto wangu kabisa. Wala sijawahi kugombana na mtoto wangu katika maksi zake za shule kabisa. Mimi nagombana na mtoto wangu namna anavyojiandaa katika kusoma kwake. Basi nikishamuona mtoto anakaa anapata muda anajisomea, anashughulika kabisa na kusoma, Programu zote za masomo, shule anaenda kama kawaida, akirudi homework anazopewa anakaa bila kunani, mwenyewe anajisomea. Yaani unamuona yuko busy anashughulika na amepata 15, amepata 20, mwambie baba inshallah zitakuja nzuri tu. Hizi ni namba tu. Ni namba tu. Hivi mtoto ukimwona amekuja na 100, lakini huyu mtoto hana daftari, hana nini, wala hajishughulishi na chochote. Hiyo shule yenyewe ile ni kwa ngumi. Wewe ukimpongeza huyu mtoto kwa hii 100 aliyopata, maana yake unampongeza aendelee kutokujiandaa na kujitumia muda wake kwa ajili ya kusoma. Kumbe baba nia yake ni max tu. Inawezekana wakati wa mtihani anaingia na bonge la nondo lake hivi. Anaenda kumkomesha baba, anatazamia, atafanya kila kitu ili mradi apate maksi nzuri tu, baba ampongeze. Umeona? Sasa jitihada ambayo wewe unaifanya kwa mtoto wako, matokeo yanayokuja isiwe ni sababu ya kumwangamiza yule mtoto kabisa. Na kusomesha kwenye shule nalipa mamilioni ya hela. Huyu kumbe mwenda wazimu kabisa. Sasa shauri yako bwana, mimi jitihada yangu inaishia hapa tu katika kukusaidia. Mimi ni kulipa ada tu na nini, shauri yako. Lakini kwa huu mchezo huu nakwambia mimi wallahi, wewe utaishia kukaa pale barabarani kuzurura zurura tu. Habibi, unamwapiza mtoto kwa nini? Inawezekana hayo unayasema yakakutana na wakati wa kukubaliwa dua, ukamfanya mtoto wake maisha yote mtoto wako ikawa ndo maisha magumu. Sawa eh? Mtume anatukataza kufanya hivyo. La tad'u ala auladikum, la tuwafiqu min Allahi saa yusalu fiha ata fayustajaba lakum, ikakubaliwa dua yenu. Fayustajaba lakum, ikakubaliwa dua yenu. Kwa hiyo visa vilivyopita huko tumeona kisa cha Juraij, mama yake alivyoweza kumwapiza na matokeo yaliyotokea, lakini pia maeneo mengine mbalimbali tunayaona haya yanatokea katika maisha yetu ya kila siku. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbihi wa huwa sajid faakthiru ad-du'a. Hadithi inapokewa na Sayyidina Abu Huraira, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala, hakika mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam amesema, aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbihi wa huwa sajid, mahala anapokuwa karibu zaidi mwanadamu na Mola wake, wa huwa sajid, ni pale anapokuwa amesujudu. Fa akthiru dua, basi mkiwa kwenye sijda fanyeni wingi wa kumwomba Mwenyezi Mungu kwenye sijda, iwe ni sala ya fardhi au iwe ni sala ya sunna, iwe katika swala za mchana au iwe katika swala za usiku. Ukienda katika sijda, na hasatan sijda ya mwisho, muombe Mwenyezi Mungu kila unachokihitaji. Pale Mwenyezi Mungu yuko karibu zaidi na wewe. Mwambie Mwenyezi Mungu, ya Rab, mimi ni mgonjwa. Ukiweza Kiarabu au la, huwezi, mwambie Mwenyezi Mungu kwa Kiswahili, ya Rab, mimi ni mgonjwa, ya Rab, nimeshahangaika sana katika kutafuta matibabu, bado natumia madawa, natumia kila aina ya vitu, lakini bado sijapata taufiki ya kupona. Ya Rab, naomba unifanyie uponaji wa haraka. Kuomba ya Rab, sina mwingine wa kuniondoshea maradhi haya isipokuwa wewe. Mwambie Mwenyezi Mungu hapo chini kwenye sijda hiyo. Sala haibatiliki kwa sababu umeisema kwa Kiswahili eh? Na haibatiliki, pamoja na khilafu za wanachuoni eh? Lakini kauli iliyokuwa sahihi haibatiliki. Khilafu za wanachuoni sio katika lugha ya kuomba. Khilafu za wanachuoni kuomba katika swala bighairi alwarid, kwa kutumia dua zisizopokewa na Mtume, zisizopokewa kutoka kwa Mtume.
Kwamba Mtume alikuwa kwenye sijda anasema nini? Subuhu qudusu rabbul malaikati waruh. Basi soma zile dua zilizopokewa kwa Mtume, au soma dua ambazo zipo katika aya za Qur'an. Umenifahamu? Hiyo ndio khilafu ya wanachuoni wanaosema haifai. Maana yake wenyewe wanakusudia hata ya Kiarabu pia ambayo sio maneno ya Mtume pia haifai, inabatilisha. Sawa, eh? Ambayo sio kauli yenye nguvu. Ahlul ilmi katika ibada ya sala, wanachuoni wa fiqh wanachokizungumza kwamba haifai kuleta kwa isiyokuwa lugha ya Kiarabu takbiratul ihram, suratul Fatiha, at-tashahhud, as-salatu ala nabi, assalam. Hivi havifai kuletwa kwa isiyokuwa lugha ya Kiarabu, na ukileta kwa lugha isiyokuwa ya Kiarabu swala batil. Lakini baki al-adhkar, dhikri zilizobakia nyingine zote ikiwemo pamoja na dua, kama hauwezi kuleta kwa Kiarabu wanakuruhusu kufanya tarjama. Sawa? Hiyo ndiyo mujmal katika dua na kauli za wanachuoni katika dua ambazo mtu anaweza kuzifanya katika sala. Kwa hiyo muombe Mwenyezi Mungu ukiwa katika sijda, mwambie Allah atakukubalia, atajibu dua yako. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Na kabla ya ikama huwa tunatumia muda huu kuomba dua, kwa sababu Mtume ametuambia tutumie fursa hii. Kipindi hiki ni kipindi ambapo dua zinakubaliwa. Kwa hiyo inshallah tujiombee sisi wenyewe, lakini pia tukumbuke tunao ndugu zetu ambao hawajabahatika kufika msikitini saa hizi. Tuatilie nia na wao, tuwaombee pia na wao. Tunaowajua wenye maradhi, wenye matatizo mbalimbali, wenye madeni, basi tuwaombee inshallah, tutie nia. Baada ya hapo tutasoma Ayat Kursi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa وسلم تسليما كثيرا كثيرا. اللهم اشفنا واشف كل مريض من المسلمين. اللهم اشفنا واشف كل مريض من المسلمين. اللهم اشفنا واشف كل مريض من المسلمين، وفرج همومنا وهموم المسلمين، واقض ديوننا وديون المسلمين، ويسر لنا كل عسير يا قوي يا متين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك العافية. اللهم إنا نسألك العافية. اللهم إنا نسألك العافية. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Na tuna dakika 5 za maswali kama yapo. Naam Sheikh.
Sheikh, hii ni chache wa lugha, lakini kutaka kujua na kuna swali unaliuliza liko katika lugha yake katika surati Al-Fajr
Naam. Naam.
pale uliposema kwamba ya ayuha nafsi
Ya ayatuha. Naam. Naam.
irji ila rabbiki, naomba niishie hapo hapo.
Naam.
Sasa wengine sisi ni wachache wa lugha, nilikuwa nataka nijue kwamba wengine tumezoea kuona kwamba la ilaha illa anta rabbika, lakini tunaona kwamba hapa katika neno rabbiki imekuja dhamiri ya kike. Sasa kwa mimi nilikuwa nataka nijue kwamba ule udhamiri wa kike ni nini kilichobadilisha jina lile.
Aha. Sawa. Lugha ya Kiarabu, katika lugha ya Kiarabu tuna majina. Kuna lugha ya Kiarabu ina vitu vitatu. Lugha ya Kiarabu ina vitu vitatu. Kuna afaal, vitendo. Alafu kuna asma, majina. Alafu kuna hurufu, kuna herufi. Kwa hiyo maneno katika lugha ya Kiarabu yanatengenezwa na vitu vitatu hivyo: vitendo, majina na herufi. Sasa majina wameyagawanya katika makundi mengi, lakini makundi mama ni majina ya kiume na majina ya kike. Sawa. Sasa majina ya kiume yanagawanyika na yenyewe pia yanagawanyika katika sehemu mbili. Kuna majina ya wanaume wa hakika, wanaume halisi, wale wanaovaa suruali na kuota ndevu, umenifahamu eh? Wanaitwa wanaume wa hakika. Alafu kuna majina ya kiume ambayo sio wanaume wa hakika, ila tu yenyewe yamekosa zile alama za majina yanayokaa majina ya wanawake. Kwa mfano sisi tunaposema kitu kama kalamu, kalamu ni jina, lakini ni jina la kiume. Umeona, ingawa kalamu yenyewe sio mwanamume, si ndio? Haina ndevu ile Lakini tunaita ismu mudhakkar, sawa. Lakini majina ya kike nayo yanagawanyika hivyo hivyo. Kuna mwanamke wa hakika kama Zainab, na kuna mwanamke wa hakika tunasema ni yule ambaye anaweza akawa anazaa au anataga. Kama ni katika wanyama, yule mnyama mwenye kuweza kutaga anaitwa jina huyu mwanamke huyu, umeona? Au anayeweza kuzaa ni mwanamke, au anaitwa wanawake wa hakika. Alafu kuna hayo majina mengine yanaitwa Sio wanawake wa hakika, isipokuwa tu tutayatumia kama majina ya kike. Mfano tukisema sisi Sabura, wanaita mfano ubao ule inaitwa mwanamke, jina la kike. Kwa nini? Kwa sababu kule mwisho kuna te inayokaa katika Fatima. Katika Fatima kuna taa ile kule mwisho ile, umeona? Sasa ile te inakaa katika majina ya kike sana, umeona? Aisha tu, umenifahamu? Sasa jina nalo likiingia mfano wa te kama ile, inaitwa te ya kike. Kwa hiyo na lenyewe pia linaitwa jina la kike. Lakini pia kuna majina mengine tunaita ya kike yenyewe hayana hata hizo alama. Mfano ndo hizo akina nafsi. Umeona, nafsi ni jina la kike, tunaita jina la kike. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema ya ayatuha. Umeona, ayatu ni ya kike. Ayuha, ayu na ayu na ayatu. Ayu ni mwanamme, ayatu mwanamke. Ya ayatuha an-nafsu, ewe nafsi. Umenifahamu? Kwa kuwa ni ya kike, nafsi ni mwanamke, ndio ikaambiwa al-mutmainnatu, na ikaekwa na te yenye kutulizana. Umenifahamu? Kwa sababu nafsi ni mwanamke, kwa hiyo ikaambiwa yenyewe inasifiwa kwa utulivu, lakini lile neno linalosifiwa utulivu lenyewe likaja kwa alama ya kike almutmainnatu, haikuambiwa almutmainnu. Tunasema hadha rajulun mutmainnun, huyu ni mwanamume mwenye utulivu. Lakini tukisema hadhihi imra'atun mutmainnatun, mwanamke mwenye utulivu. Sawa. Sasa kwa kuwa nafsi ni jina la kike, ndio maana Mwenyezi Mungu akasema almutmainnatu. Sasa inapokuja kitendo cha kuamrishwa hii nafsi iliyotulizana, Mwenyezi Mungu hawezi kumwambia tena irji, rejea, kwa sababu anayeamrishwa ni kitu cha kike, ndio akaambiwa irji'i, ni dhamiri, ni fiili ya kike, rejea. Ila rabbika, ingekuwa mwanamume anaambiwa ndio angeambiwa rejea kwa Mola wako, wewe mwanamume rudi kwa Mola wako. Lakini kwa sababu nafsi ni ya kike, ndio inaambiwa ila rabbiki, kwa Mola wako wewe nafsi mwenye sifa za kike. Sawa sawa. Kwa hiyo ni Sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam.